Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda. Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu, ni wapo katika hali nzuri, tuko wote, lakini katika matatizo wote wanikimbia. Wewe nimekupata, nitakushikilia.
Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Nakukaribisha Bwana, uyatawale maisha yetu ya kila siku, tufundishe kupanda mbegu za upendo wa dhati, mwisho wa nyakati
tuweze kuvuna matunda ya ukamilifu.
Kamilisha upendo wa waliooana, dumisha ndoa zao, furaha itawale. Bwana, bembeleza unyonge na udhaifu wao.
Familia iwe mwanga wa mbingu kuu. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua.
Busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Na ndugu wengine ambao mmejitahidi msiende wazee, kuja kusikiliza maneno ya Mungu, kuja kutafuta uwepo wa Mungu. Mungu awabariki na atubariki na sisi pia. Basi kwa hiyo siku ya leo tutaenda kufungua vitabu vyetu, tufungue Biblia ambapo tutasoma neno la Mungu ambalo tutahubiria siku ya leo. Basi tuangalie kitabu cha Mika. Ninyi ambao mlikuwa hapo wakati tulikuwa na maombi ya usiku wiki hii iliyopita, tulisoma kitabu cha Mika, tukasoma sura ya 6 na tukaongelea juu ya Mika. Na kweli Mika alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii ambapo ujumbe wake ulikuwa ni kwamba wana wa Israeli wamrudilie Bwana, kwa sababu waliona kwamba walienda kinyume ya mapenzi ya Mungu, na Mungu akawatumia ujumbe kusema kwamba wamrudilie yeye, na wasipomrudilia basi shida inafika kwao, na ni hivyo. Basi siku ya leo tutasoma sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 6. Mika 7:1 hadi 6. Tusikie neno la Mungu linasema nini. Tusome kama tumepata. Neno la Mungu linasema hivi: eti ole wangu, maana mimi ni kama hapo walipokwisha kuyachuma matunda ya wakati wa hari, kama zabibu zichumwazo baada ya mavuno, hapana shada la kuliwa. Roho yangu inatamani tini iivayo kwanza. Mtu amchaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Mikono yao inayashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa, kazi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili. Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la vichongoma. Hiyo si siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa
Wako imefika. Sasa kutatokea kufadhaika kwao. Msimwamini rafiki, Msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Samahani. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Amina. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukurani kwa ulindaji wako ambao umeweza kutulinda. Neno hili ambalo utaendelea kuongea kwa siku ya leo ni maneno yako ya uzima ambayo yanataka kutuonya. Ni maneno ambayo yanataka kutusaidia ili tuweze kurekebisha fikra zetu, tuweze kurekebisha tabia zetu na kukuweza kukuweka mbele. Mungu, ona jinsi wanadamu, giza linakuja, giza linauzingira ulimwengu, wanadamu hawana upendo tena. Tunaomba Mungu uweze kuturudishia roho zile za kale ambazo tulikuwa wana tulipokuwa tunakupenda. Wakati tulipookoka tulikuwa tunanyenyekea, lakini kwa muda tunaendelea kuonekana ya kwamba sisi ni wazembe. Mungu, leta uamsho ndani yetu, na zaidi utusamee makosa yetu kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tunakushukuru, mfalme wa amani. Amen. Hapa Mika anaendelea kutoa ujumbe ya kwamba giza linakuja. Tutaongelea juu ya giza linakuja.
Awa Mikaya azopesa sango oyo Nzambe atindi ye lelo teme eza mwana molili ezoya.
Inaonekana kwamba watu kweli wamemwacha Mungu.
Emonani bato basi batiki Nzambe.
Na watu wanapomwacha Mungu,
Ere bato batiki Nzambe, mitema na bango
roho zao zinakuwa zinafungwa na mambo ya giza.
ekangami na makambo ya molili.
Watu wanakuwa kama vile minyama.
Bato bakomi lokola banyama.
Watu wanakuwa hawana upendo.
Bato bakomi na bolingo lisusu te.
Watu wanakuwa hawana heshima.
Bato bazopesa baninga ya respect.
Watu wanakuwa wanatenda dhambi za kila aina.
Bazosala masumu ya ndenge na ndenge.
Na ndio maana Obadia Mika anasema hapa,
Yango wana Mikaya alobi,
eti ole wangu mimi,
nde Mikaya alobi mawa mpo na ngai.
eti imekuwa vigumu
Ekomi pasi
kumpata mwaminifu
kozwa mondimi ya solo.
kama inavyokuwa jinsi
Soki ndenge ezali
ya kuweza kupata matunda katika shamba wakati wa mavuno.
lokola ndenge ya kozwa mbuma ere bato basi babuki.
Mnajua nyinyi wenyewe jinsi wa mavuno jinsi inavyokuwa.
Bino moko boyebi ere ya kolongola ba manga na nzete.
Yaani ukishakuwa unapanda chungwa wala una miti yako ya mandimu wala mahembe,
Ere yo moko olonaka ba malala ou bien oloni manga,
na ikishakuwa wakati kabisa wa kuvuna,
ere ekomi ere ya kobuka yango.
watu wanavuna, hakuna kabisa kitu chochote wanachokiweza kukiacha kwenye mti.
Bato balongolaka manga ou bien malala nyonso oyo moko te batikaka na nzete eza te.
Yaani inakuwa vigumu kwenda kwenye mti huo
Ekomi mpasi kokende na nzete wana
na ukafikiria kwamba utapata tena tunda ambalo utaweza kulitumia.
kokanisa o okozwa lisusu mwa mbuma oyo okoki kolia.
Na ndio maana wakati moja, hata wakati moja Yesu Kristo aliweza kufika kwenye mti
Yango wana ere moko Yesu akomaki na mwa nzete,
na alikuwa na njaa, akaangalia mti hauna tunda,
azalaki na nzala, atali na kati ya nzete wana ezalaki na eloko moko te.
na alikuwa anategemea kwamba kwa hiyo mti hapo anaweza kupata tunda, basi akaweza kujisaidia, akakosa,
Ye ayebaki na nzete wana kokuta ata mbuma ekosalisa ye, azangaki yango.
na akaweza kuulaani mti huo
Nde apamelaki yango mabe.
na mti ukakauka.
Ere alakelaki yango mabe, mbala moko ekauki.
Sasa kweli ikiwa wakati wa kuvuna huwezi kupata tunda,
Soki eza na ntango ya kobuka bilanga, okoki kozwa ata eloko moko te.
Na ni hapa naye pia Mika anasema kwamba inakuwa vigumu kupata Mkristo katika kanisa.
Nde yango wana Mikaya alobi ekomi mpasi mpona kozwa chrétien ya solo na kati ya église.
Eti mahali ambapo ulikuwa unafikiri kwamba utakuta mtu ambaye ni Mkristo
Ere okanisaki okokuta mutu oyo vraiment abongoli motema,
hata mmoja tu wa dawa,
ata moko moko oyo
eti wote wametoweka, hakuna.
bango nyonso balimwe, moko aza te.
Inakuwa ni vigumu,
Ekomi mpasi,
na hiyo inakuwa ni kilio. Eti hakuna hata tunda.
ata mbuma moko eza te.
Unafika unatafuta tunda ambalo unaweza kulitumia, hamna.
Okanisi okozwa ata mbuma oyo kolia, eza te.
Unafikia kanisani, unafikiri ambapo ni mahali ambapo utakimbilia kwenda kupata msaada, kumbe ni hapo ndio wanaenda kukugandamiza.
Okanisi na église nde esika kozwa mwa lisungi, nde bakesi konyata vraiment.
Unakimbilia kwa mchungaji kwanza kutubu, kumbe naye huyo mchungaji ndio anaendelea kukugandamiza tena.
Oke kotubela epai ya pasteur, nde pasteur wana sikoyo akei sikoyo kofina yo malamu malamu.
Mahali ambapo tungeweza kukimbilia kupata uponyaji,
Esika oyo tolingaki tokimela tozwa lobiko,
ndipo mahali ambapo eti kunajaa dhambi.
nde esika wana masumu etondi.
Watumishi wa Mungu hawapendani tena.
Basali ya Nzambe basalisanaka lisusu te.
Yaani wote, kila mtu anaweza kuwa tu na chuki juu ya mwingine.
Moko na moko akomi kaka na likunya mpo na mosusu.
Wako wanauana wao wenyewe kwa wenyewe.
Bango na bango bazobomana.
Sasa ikiwa watumishi wa Mungu watapana sumu,
Soki basali ya Nzambe bazopesa baninga poison,
sasa nani atabaki?
sikoyo nani oyo akotikala?
Ikiwa watumishi wa Mungu wanaanza kutafutana, kuindana,
Sikoyo soki basali ya Nzambe bakomi koluka baninga lokola ndenge lion alukaka nyama,
wanaanza kushtakiana,
bakomi koyimayima baninga, nani oyo akotikala?
nani basi atabaki? Sasa hawa wadogo itakuwaje?
Sikoyo baoyo ya mike bakozala ndenge nini?
Eti ni ole kwenu.
Nde eza mawa.
Eti watu wanaanza kutafutana kama vile mtu anatafuta, anakuwa na wavu wa kuvua samaki.
Nde bato bakomi koluka baninga lokola ndenge bato babwakaka mwa munyama koluka mbisi.
Eti mikono yetu inakimbilia tu kutenda mabaya.
Maboko na biso ezokima kaka kosala mabe.
Watu uongo umezidi,
Lukuta etondi.
hakuna ukweli.
Bosolo esili na kati ya mitema ya bato.
Eti hakuna tena tumaini.
Kotia ata elikya eza lisusu.
Huwezi tena kumwamini mtu.
Oki lisusu kondimela mutu te.
Unapomwambia mtu unasema
Ere koyebisa mutu olobi,
siamini kwamba hili neno nimesema hapa litabaki hapa.
nandimi te eloko oyo olobi ekotikala awa.
Unajua ya kwamba hapa nikisema tu basi hili linatoweka.
Oyebi yo moko, soki moto oyo nayebisi secret oyo, ebimi epanzani.
Eti uaminifu kati ya watu umetoweka.
Nde kondimana na kati na biso esi elimwe.
Uaminifu kati, eti kumtumainia mtumishi wa Mungu imetoweka.
Kondimela lisusu basali ya Nzambe na kati na biso esi elimwe.
Eti mtu huwezi kumtumainia tena kiongozi.
Okoki kondimela lisusu mosali ya église te.
Eti mwanamke mbele ya mumewe pia.
Mwasi mpe liboso ya mobali na ye.
Eti yule ambaye anayelala kifuani mwako, hebu utunze mdomo wako ili kusitoke maneno ambayo yule ambaye mnalala naye asikie, ili
Nde elobi oyo ozolala tolo na ye, il faut maloba ebima na monoko na yo mpo ayeba basecret na yo.
ajue siri yako. Hiyo ni ole.
Wana ekomi mawa.
Hapa anasema hiyo ni ole.
Wana ekomi mawa mpo na yo tokomi kobombana.
Ni vigumu zaidi ikiwa tutakuwa hivyo kama watumishi wa Mungu, kama Wakristo.
Eza pasi mingi soki ekozala bongo lokola basali ya Nzambe, lokola batoma ya église, ekozala mwa pasi mingi.
5 inasema eti usimwamini rafiki.
Na 5 wana, na chapitre 7 verset 5, elobi kondimela mutu te.
Sasa kama hautamwamini rafiki, utaamini nani mwingine?
Soki okoki kondimela moninga te, okondimela nani lisusu?
Utakimbilia kwa nani kama hauwezi kumwamini tena rafiki?
Soki okoki kondimela moninga te, okokimela nani lisusu?
Usimweke kiongozi, msimwekee kiongozi tumaini tena.
Bondimela ata mutu moko lisusu te, ata mokambi ata moko te.
Eti ilinde milango Ya midomo yako, ya kinywa chako,
Batela baporte ya monoko na yo.
Eti ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Liboso ya mwasi oyo alalaka na tolo na yo ayeba sango na yo te.
Nafikiri mnanielewa. Mimi sio mimi, ni maneno ya Mungu yanasema.
Eza biso te, eza liloba ya Nzambe elobi batela monoko na yo mpona mwasi oyo alalaka na tolo na yo ayeba ata eloko oyo ekobima na monoko.
Unafanya hivi ili mwenzenu asijue.
Ozobomba mpona mwasi na yo be mobali na yo ayeba te.
Kila kitu mnaishi nyumbani, kila mtu anafanya kitu chake kwa siri, mwingine ambaye wako naye asijue.
Bozovanda ndako moko, bozosala ba makambo ya basecret oyo ayeba te.
Sasa akijua itakuwaje mwisho?
Sikoyo soki akoyeba,
Itakuwa ni kujenga wala itakuwa ni kubomoa?
eske soki na suka ye koyeba makambo wana ekozala kotonga ube ekozala kobebisa?
Sasa kama huwezi kumwambia siri mumewe au wala huwezi kumwambia siri mke wako, utamwambia siri nani?
Sikoyo soki okoyebisa basecret mobali na yo te ube mwasi na yo te, sikoyo ya basecret wana okoyebisa yango nani lisusu?
Kama huwezi kumwambia siri rafiki yako, utamwambia nani?
Soki basecret evandi na motema na yo, okoki kokabola yango na moninga na yo, okokabola yango lisusu na nani?
Yaani tujue ya kwamba dunia imeharibika.
Nde yango wana toyeba mokili ebebi.
Eti mwanamke ambaye ameolewa
Mwasi oyo abali
anakuwa anapingana na mamukwe yake.
akomi kobunda na mama bokilo na ye.
Ndio maana hapa Kiswahili ambapo wameandika hapa kilikuwa ni kigumu kukielewa.
Na makambo oyo ekomami awa na Mikaya 7 kobanda na eza mpasi koyeba.
Eti mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye,
Mwasi oyo abalamaki kobunda na mama na ye,
mamukwe yako.
nde mama bokilo wana.
Wengi wanaishi hivyo na mamukwe yao ndani, unafikiri kwamba ni wambanda.
Mingi bazovanda na bamba bokilo na bango lokola bambanda.
Eti mtoto wako, mke wako kama anavaa nguo kama hii,
Mwasi ya mwana na yo soki omoni alati elamba boye,
na mimi mama yako mimi nilikuzali, lazima na mimi nivaa nguo kama hiyo.
ngai mpe mama na yo naboti yo, ifo nalata elamba boye.
Hauwezi kumvika mke wako avae hivi na mimi nikose kuvaa kama yeye.
Okoki kolatisa mwasi na yo boye, ngai natika te.
Mama mkwe anachukua nyumba ya mtoto wake anaifanya kama kuwa nyumba yake.
Mama bokilo azwi ndako ya mwana na ye ekomi lokola ndako na ye.
Sasa anataka kumiliki nyumba mbili,
Sikoyo akomi kogérer bandako mibale,
amiliki ya kwake peke yake,
akamba ya ye moko,
tena na amiliki ya mtoto wake.
sikoyo aya kokamba lisusu, akonza lisusu ndako ya mwana na ye.
Pia huyu mtoto naye binti ambaye ameolewa,
Lisusu jeune fille oyo abali,
kuna wengine kabisa akishaolewa hivyo anamwambia mume wake akate kabisa uhusiano na wazazi wake.
aye kokota na kati ya libota, ayebisi mobali na ye: nalingi relation na libota na yo lisusu te, kata yango, kata.
Eti kama uliolewa, uliolewa na mimi au kuolewa na mtu mwingine.
Soki obalaki nde nga, obalaki moto mosusu te.
Kama ulinioa, ulionioa mimi, haukumuoa mtu mwingine.
Soki obalamaki eza nde ngai oyo nazwaki yo, moto mosusu te.
Kwa hiyo kama unataka kuishi na mimi,
Soki olingi ovanda elongo na nga,
yaani mawasiliano yako na wazazi wako kabisa kata kabisa.
libota na yo nyonso, nalingi relation na yo lisusu te.
Sasa kwa hiyo inambidi
Sikoyo esengeli
mume kama atasaidia wazazi,
mobali soki akosalisa libota na ye,
wala mke kama atasaidia wazazi wake, familia yake,
mwasi soki akosalisa libota na ye,
ajiibe mwenziwe asijui.
il faut ayiba pembeni, mobali ayeba te obe mwasi ayeba te.
Sasa hiyo inaleta hasara katikati ya nyumba,
Wana nde ememaka libungi na katikati ya libala.
na watu hawawezi kuishi hivyo kama Wakristo,
Bato mpe bakoki kovanda bongo te lokola ba chrétien,
kwa sababu nyinyi wote mlishakuwa familia.
mpo bino nyonso bokomi libota moko.
Ukishamwoa mtu,
Soki osi obali, soki bovanda esika moko, bokomi libota moko.
mkikaa pamoja mnakuwa familia. Jamani, kama kweli hamna siri,
Bandeko, soki boza na secret te,
vunja lesi mood.
Kwenye simu yako.
Bimisa, longola lesenode na telefone na yo.
Kweli ni vizuri kuwa na lesson
Eza malamu ozala na banombre ya secret na telefone
juu, kwa sababu watoto wasiweze kuingia wala mtu mwingine yeyote asiweze kuingilia simu yako.
mpo na bana ou bien bato mosusu bakotela telefone na yo te.
Lakini sijui ikiwa unaweza kuwa na lesson ambayo mume wako hawezi kuwa nayo, mke wako hawezi kuwa nayo,
Nayebi te soki okoki kozala na bachiffre oyo ya secret na telefone na yo, mobali ayeba te, mwasi ayeba te, soki boza na bomoko vrai, soki boza na bomoko.
kama mnaaminiana. Kama mnaaminiana. Sijui kama unaweza kuwa na lesson ambayo mwingine hawezi kuangalia ndani.
Nayebi te soki boyokani eza na kati ya libala oyo akozala na mwa secret ou bien mosusu akozala na secret na telefone ya moninga atala yango.
Kuna mwingine anaweza kumpa mwenzie simu,
Mosusu akoki kopesa moninga na ye telefone,
kama ataongea na mtu
soki akosolola na moto atikali kaka esika wana,
anabaki hapo hapo, iko namsubiri amalize anipe simu yangu.
asilisa kaka apesa telefone na ye.
Juu unajua kishaipata, nikishamwachia naye dakika 2
Mpo oyebi soki atikali na yango 2 minutes,
kwenye ataingia atakuwa ni mbali sana.
soki akoti akokota mosika.
Ndio maana akipana simu akiongea dakika 2 hayamaliza.
Soki apesi moninga telefone azosolola, osilisi nano te.
Unaona mtu hakai tena, anakuwa kabisa juu juu,
Omoni moto azofanda lisusu te, akomi kaka likolo likolo, azokende kaka likolo likolo, azowayawaya.
anahangaika. Hiyo yote inaonyesha ukosefu wa uaminifu.
Wana nyonso ezolakisa kozanga kondimelana.
Na hiyo ndiyo Mika anatoka kusema hapa,
Nde yango wana Mikaye alobi na Bible,
kusema kwamba ni ole wetu,
eza mawa mpo na biso,
ole wetu, kwa sababu siku tunazoziishi
eza mawa mpo na biso, mpo na mikolo oyo tozovanda na kati eza mokolo ya molili, eza bajour ya molili.
ni siku za giza, ni siku za giza. Mimi nikipanda gari
Ngai na mati mutuka,
siwezi jua ninaweza kufanya nikafanya ajali
nakoki koyeba te soki nakosala accident,
kama hakuna mtu ambaye anaweza kuingia kwenye simu yangu
soki mutu moko te soki akoti na telefone na
na akajua kwenye nimewekea franga wala kitu fulani.
ayeba esika na bombi mbongo bie eloko boye.
Kama hakuna mtu yeyote ndani ya nyumba anajua kwenye franga zangu zinakuwaka,
Soki moko na kati ya ndako na ngai ayebi te esika mbongo na ngai ezalaka,
itakuwa ni shida kwao kuzipata.
ekozala pasi mpo na bango bazwa mbongo wana.
Na kuna wengine hawatazipataga, zitapotea hivyo.
Na bamosusu ebungaka kaka bongo.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Ya maisha ambayo tunayaishi leo.
Mpo na vie oyo tozovanda na kati
Sio maisha tena ya kimtu, ni maisha ya unyama.
eza vie ya bomoto te, ekomi ya bonyama.
Maisha ya unyama.
Eza vie ya bonyama.
Na tunajiita kwamba tuko tunaenda mbinguni.
Nde tozomibenga oyo tozokende na lola, lola
Na tunasema kwamba tuko watakatifu.
mpe tozomibenga toza basantu, lokuta, toza basantu te.
Hatuko watakatifu jamani. Kuna vitu vingine ambavyo tunapaswa kuvikata.
Biloko mosusu ifo tokata balie wana.
Ndio, kama mtu alishaka kuiba mara ya kwanza,
Soki ya liboso
hapo unaweza kuwa labda makini kidogo
omekaki omoni bayibaki yo, nde okoki kozala mwa mayele
na ukamuonyesha ukamwambia hii iwe mara yako ya kwanza na ndio mara ya mwisho,
mpe oyebisi moninga ezala mbala ya suka mpe mbala ya liboso,
kwa sababu ni tukio lilishaka kupata.
mpo oza na mwa toli wana osi ozwa.
Lakini kama halijawahi kukupata,
Me soki probleme nano ezwi yo te,
sijui kwa nini unakosa uaminifu kwa mtu ambaye unakaa naye.
nayebi te mpo na nini ozangi kondima moninga oyo ozovanda na ye elongo.
Sasa utakapoumwa huko maserumu,
Soki okomi na kati ya bazozongisa yo bamai,
ndio utaanza kuanza kulalamika lalamika, sasa mnisaidie, mke wangu, sijui watoto wangu.
siko soki oza na kati ya bahopitale wana nde okobanda koganga, bosalisa ngai, nayebi te mwasi na ngai obie bana na ngai.
Kitu ambacho kingekusaidia hakitakusaidia kwa sababu ya unyama wako.
Eloko oyo elingaki esalisa yo ekoki kosalisa yo te mpo na bonyama na yo,
Kwa sababu watu wa Mungu,
mpo na basali ya Nzambe.
Mungu anatuchukua kila mtu na jinsi ambavyo anataka.
Nzambe azwaka biso na ndenge yo moko olingi.
Kuna wale ambao wanapata muda wa kutubu,
Baza ba oyo bazwaka ntango ya kotubela, eza bango nyonso te.
si wote. Kuna wengine wanakufa kwa ajali
Bamosusu bazokufa kaka mbalakata Ya accident kaka mbalakata.
ya ghafla. Kuna mwingine anaanguka tu hivi na anakufa,
Mosusu kaka mbalakata akwei kaka akei.
hana muda wa kutamka hata neno moja.
Aza na ngonga koloba ata liloba moko te.
Hiyo ni gari yake.
Wana nde mutuka na ye.
Sasa wewe unasubiri, hapana, labda siku nitakufa ndo nitaanza kumwambia.
Sikoyo ozozela jour na kokufa nde
Nikisha kuanza kuangalia kama kifo kinakuja ndo naanza kusema.
naoki kotala ndenge liwa ezoya nde na koyebisa moninga.
Ole kwako, ujue ya kwamba giza imeingia kwako.
Eza mawa mpo na yo. Yeba molili esi ekoti ekote na yo.
Maisha unayoyaisha sio maisha tena ya kimtu,
Bomoi oyo ozofanda na kati eza bomoi ya mwana moto te.
ni maisha ya giza.
Eza bomoi ya molili.
Giza linakuja.
Molili ezoya.
Tubu dhambi,
Tubela.
mwangalie Bwana.
Talela Nkolo.
Anaendelea kusema
Mikaya abandi koloba.
eti mwana humtafuta hakuna eti baba, mtoto hamheshimu tena baba yake,
Alobi bana bazotosa lisusu baboti na bango te.
wala binti hamheshimu mama yake.
Ou bien jeune fille azotosa lisusu papa na ye te.
Na anamalizia kusema eti adui wa mtu ni wa nyumba yake mwenyewe.
Pe asukisi na koloba ennemi ya mutu eza oyo ya ndako na ye moko.
Unajaribu kufanya kitu ambacho ungeweza kukifanya kusaidia familia,
Ozomeka kosala nyonso oyo ekoki kosalisa libota,
lakini nakuta ni ndugu yako tu ndiye anaendelea kugandamiza tu.
me ozokuta kaka ndeko na yo nde azotia yo na se chaque jour.
Unapanga project ya kusema kwamba inaweza kusaidia familia,
Ozobongisa mabongisi oyo ekoki kosalisa libota.
ndugu yako naye ndio naona hapa basi na Mungu ameniokoa, Mungu ameona makilio changu.
Oyo ndeko na yo olobi oyo Nzambe amonaki kolela na ngai.
Unamtumia 2000 ununue majiwe ya kujenga,
Otindi ata mwa 2000 somba ata mabanga kotonga.
anatumia majiwe ya 1000, ingine 1000 ni ya kwake.
Ake kosomba kaka mabanga ya 1000 francs, 1000 francs mosusu ya ye.
Unatuma 500,
Soki otindi ndeko 500
hii utagawa kwa familia hivi, unamwandikia,
oyo kopartage na libota, okomeli ye ndenge akoka.
anafanya nguvu. Kama ulikuwa unaziweka kwa dolari, atazivunja azifanye kwa mafuraha, ili aende anatoa 10 10 pale,
Soki otindaki mbongo wana na dolare, ye akokende kochange yango bambongo mosusu mpona abanda kobimisa 10 dollars 10 dollars apesa bango mpona abakisa na kote na ye.
ili aongezee ya kwake. Hiyo yote ni unyama.
Nyonso wana eza bonyo.
Hiyo yote inaonyesha kwamba watu wanaishi maisha ya unyama.
Wana nyonso ezolakisa bato bazovanda na kati ya molili makasi
Upendo wa watu umepoa,
mpona bolingo ya bato esie.
na hiyo inasababisha uaminifu umetoweka.
Nde elakisi kondimana esi elongwe.
Sasa kwa hiyo hamwezi tena kusaidiana kama mnaishi maisha kama hayo ya unyama.
Nde yango wana mwaye osalisa moninga ekoki kozala te soki bato baza na kati ya bonyama ndenge.
Kama hautamwamini ndugu yako, hautamwamini mtumishi wa Mungu,
Soki okondimela mosali ya Nzambe, okoki kondimela lisusu leta te.
hautaamini serikali, inabaki tu kujiamini wewe mwenyewe,
Etikali kaka yo moko ozomindimela yo moko.
na mwisho wao mwenyewe utajishakia tu.
Ata yo moko ozomi
Ni ole sana.
olimbisanga, ata yo moko oza na kondimela Nzambe alimbisa biso.
Mungu atusamehe sana. Mwisho mwenyewe utajishakia tu,
Ata yo moko okomi kaka kaka koyimayima.
kwa sababu kama hauna uaminifu tena kwa watu wote,
Soki oza lisusu na kondimela bato lisusu,
mwisho wewe mwenyewe utaanza kujiuliza sasa, lakini na mimi sina kosa kweli?
yo moko mpe okoki komituna siko ngai mpe naza na
Sasa kwa nini watu wote mie hawanitaki? Kwa nini mie sina relation na mtu?
mpo na nini bato nyonso balingaka ngai te? Mpo na nini ngai naza ta na moto ya kote ubie pembeni na ngai te?
Na wewe mwenyewe mwisho utajiwekesha peke yako, lakini unaanza tena kujishakia,
Yo moko mpe okomona oza pembeni, me yo moko kobanda koyimayima yo moko.
na hiyo inakuwa ni ole sana.
Wana ekozala mawa.
Kwa hiyo
Na bongo
tungali na muda, ndugu zangu.
toza na tango, bandeko na ngai,
Huu si muda wa kufurahia makosa ya mtu mwingine,
oyo eza ngonga ya kosepela na mabunga ya moto mosusu.
bali ni wakati wa kutenda mazuri.
Eza ere ya kosala malamu.
Ndiyo maana Mika anasema
Yango wana Mikaya alobi
muda huu ni muda wa kutubu kama kungali neema.
Ngonga oyo eza ngonga kotubela soki ngolu ezali.
Tungali na neema ya kuweza
Soki toza na ta oyo ya ngolu Nzambe apesi biso,
tusifurahie makosa ya ndugu yetu.
tosepela soki moninga abungi, tosepela te.
Eti usifurahie kuona mwenzenu anaanguka.
Kosepela te soki omoni moninga na yo akwei.
Eti ufurahie hivyo, lakini ujue kwamba Mungu kuna siku atamsimamisha tena,
Ata bongo kosepela, yeba mokolo moko Nzambe akotelemisa ye
na itakuwa aibu kwako.
mpe kozala mawa mpo na yo, soni mpe mawa.
Itakuwa aibu kwako.
Ekozala soni mpo na yo.
Kama ulikuwa unamcheka,
Soki obandaki koseka moninga,
akisimama tena utasikia aibu ya kwenda kumsalimu.
soki atelemi lisusu, okoyoka soni ya kokende kopesa ye ata mbote.
Utakuwa na aibu ya kumkimbilia.
Okozala na soni ata kokimela ye.
Ndiyo maana wakati mwenzenu yuko chini,
Yango wana ere moninga aza na se,
msaidie.
salisa ye.
Msaidie kidogo ambayo unayo,
Salisa ye na moke oyo oza na yango,
kwa nguvu zako ambazo unazo.
na makasi oyo oza na yango.
Unaweza kumsaidia kimaombi,
Okoki kosalisa ye na kati ya mabondeli, okoki kosalisa ye na banzela mosusu.
unaweza kumsaidia kwa njia nyingine, lakini usimcheke,
Koseka ye te ndeko,
kwa sababu kuna wakati na wewe wakati mmoja ulikuwa chini.
po yo mpe ere moko ozalaki na se.
Kumbuka, tusiwe kama watu ambao walizaliwa ndani ya mali wakakomaa hivyo hawajawahi kupata shida.
Kanisa, tozala lokola bato oyo bakolaki na kati, babotamaki na kati ya bozwi, bakolaki kaka na kati ya bozwi, ata mokolo moko te bameki nano pasi te.
Unajua watoto ambao tumezalia hapa
Yeba bana oyo toboti na poto, bazokola na poto,
wakakomalia hapa, hawajawahi kulala katika shida,
balali nano na kati ya pasi te,
hawajawahi kulala na njaa,
balali nano ata mokolo moko na nzala te,
hawajawahi kulala nje ya mvua,
balali nano ata mokolo moko te na se,
hawajawahi kuona vita.
bameki nano ata komona bitumba te.
Kumwambia kwamba jinsi njaa inakuwaga hivi, mtu anateseka hivi, umwambie mambo anaona kwamba tu hiyo ni kwenu hiyo.
Soki oyebisi ye soki nzala ebeti mutu na pasi oyo bato balekaka na yango, akoyebisa yo wana eza ya bino.
Ukimwambia mtu anakuambia hiyo mimi sijali bwana,
Ayebisi, soki oyebisi ye eloko, alobi ngai wana naza kuna te,
kwa sababu ni mambo ambayo hakuyapitia.
po eza makambo oyo aleki na kati na yango te.
Je, sasa na sisi tunataka tuishi hivyo, watu ambao tulishawahi kuona historia?
Sikoyo biso mpe tolingi tozala lokola bato ya ndenge wana, biso oyo tosi toleki na kati ya bamikakatano na mikakatano.
Tulikuwa wakati wa giza, wakati wa shida tuliona,
Tokomaki na ere ya molili, tokomaki na ere ya mikakatano mingi oyo tomonaki na biso.
na Mungu akatuinua.
Mpe Nzambe na biso aye kolongola biso, atomboli biso.
Sasa tunataka tena tuendelee kuishi maisha ya watu ambao hawana historia?
Sikoyo tolingi lisusu tovanda lokola bato oyo bayebi baza na historia na vie na bango te.
Hapana, huu ni wakati wa kusimama.
Te ndeko na nga, oyo eza ere ya kotelema.
Ikiwa hakuna mtu tena mwaminifu,
Soki moko te aza nano ya kondimela te,
ningetaka kukuambia kwamba kuko mwaminifu ambaye angali duniani.
nalingaki nayebisa yo aza nano baoyo baza basantu
Ulimwengu mzima, dunia yote mzima,
na kati ya mokili mobimba.
ambayo tunamwamini ni mtu mmoja tu,
Oyo tondimeli aza moko,
Yesu Kristo.
eza Yesu Kristu.
Muamini yeye,
Ndimela Yesu Kristu, akoki kotika yo ata soki ondimeli ye,
hata kuacha kamwe. Ukimwamini yeye, ukimpa tumaini lako.
soki opesi ye elikya na yo nyonso.
Kama huwezi kunitegemea mimi, kama huwezi kunitumainia mimi,
Soki okondimela ngai te, soki okoki kotila ngai elikya te,
kama huwezi kuniambia siri yako,
soki okoki koyebisa ngai basekret na yo te,
sasa nataka nikuambie mtu ambaye utampatia siri yako
sikoyo nalingi nayebisa yo nani oyo okopesa basekret na yo sa kobomba ye, eza Yesu Kristu.
bila kumficha, Yesu Kristo. Hata kupeleka ndani ya watu.
Ye akoki koyebisa bato te.
Siri yako ni yako wewe na yeye.
Sekret na yo eza ya yo na ye.
Mwambie ukweli.
Yebisa Nkolo bosolo, yebisa Yesu Kristu, nasalelaki yo masumu, nasengi bolimbisi,
Mwambie Yesu Kristo, nilikutenda dhambi, naomba unisamehe, na najua ya kwamba wewe ni mwaminifu,
nayebi yo oza mosantu.
lakini watu wengine sina uaminifu tena kwao.
Bamosusu naza Nandimeli bango lisusu te.
Na hata mimi mwenyewe naanza kujishakia mwenyewe.
Ata nga moko nakomi koyimayima na kati na ngai.
Sijui mimi mwenyewe kama niko Mkristo wala siko Mkristo tena.
Nga moko nazomiyeba te soki naza ya solo chrétien obe chrétien lisusu te papa.
Mungu, naomba unisamehe.
Papa, limbisa nga.
Siri yangu niwekee wewe.
Ba secret na nga bomba yango.
Na Mungu atatusamehe.
Nzambe pe akolimbisa yo.
Mungu atakusamehe.
Nzambe akolimbisa yo.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Basi kwa kumaliza tuende kusoma Mika huyo 7:18-20.
Na kosilisa toke kotanga kaka Mikai chapitre 7 verset 20.
18-20 ndio.
Aha, obandi na 18 verset 18 tia 20.
Na kisha tutamalizia kwa kitabu cha Hosea.
Na suka tokosilisa na Hosea
Hosea 6:1-3. Tutasoma neno la Mungu linasema hivi: ni nani aliye Mungu?
3.
Ndio tuanze kwanza na Mika 7:18-20.
Tokobanda Mikaya chapitre 7 verset 18 tia 20.
Neno la Mungu linasema hivi: eti ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Wewe utamtimilizia Yakobo kweli yako na Ibrahimu rehema zako ulizowaapia baba zetu tangu siku za kale. Amena.
Amen.
Tunaenda Hosea,
Toke na Osée.
Nabii Hosea naye 6
Osée chapitre 6
1-3, tusikie neno la Mungu linasema hivi:
obandi verset 1 tia 3.
Njoni tumrudi Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshwayo nchi. Amena.
Amen.
Eti njoni tumrudie Bwana wetu.
Boya tozongela Yawe.
Njoni tumrudilie Bwana wetu,
Boya tozongela Yawe na biso.
kwa sababu ni yeye ambaye anaweza kutufunga jeraha zetu.
Ye mutu andimaki bapasi
Ikiwa tumeumia,
ata bongo tozoki,
ikiwa tumeumizwa na wenzetu, ikiwa tumeumizwa na rafiki zetu,
ata bongo bazokisi biso baninga, ata bongo bandeko na biso bazokisi biso,
ikiwa tumeumizwa na majirani,
ata ba voisin na biso bazokisi biso,
ikiwa tumeumizwa na wazazi wetu,
ata baboti na biso bazokisi mitema na biso,
eti yeye atatusaidia na atatengeneza jeraha zetu.
ye nde mutu akobikisa biso bapota na bapasi oyo eza na kati na biso.
Hakuna mwingine tutakayeweza kumkimbilia, ndugu zangu,
Moko te oyo tokoki kokimela bandeko na ngai, eza kaka Nzambe na biso.
ni huyu Mungu wetu. Tazama, Yesu Kristo
Tala Yesu Kristo azobenga yo, azobenga nga
anakuita, ananiita ili tuweze kuokoa dunia,
mpona tobikisa mokili,
kwa sababu giza linakuja.
mpona molili ezoya,
Tusaidie dunia.
tosalisa mokili.
Ikiwa utaonekana ya kwamba wewe ungali mwaminifu,
Soki emonani yo oza ya solo ondimeli Nkolo,
Mungu atakutumia kuiokoa Skellefteå.
Nzambe akosalisa yo mpona obikisa Skellefteå.
Ikiwa utakuwa ungali mwaminifu mbele za Mungu,
Soki okozala mosantu liboso ya Yawe,
Mungu atakutumia kuwaponya wagonjwa.
Yawe akosalisa yo mpona obikisa bato ya maladi.
Ikiwa ungali mwaminifu mbele za Mungu,
Soki ya solo oza motu oyo oza mosantu liboso ya Yawe,
utawasaidia wale wote wanaolemewa na dhambi.
okosalisa bamingi oyo ba masumu ekangi bango.
Na Mungu atakutumia kama jinsi aliweza kuwatumia wakina Mika na wengine pia.
Nde Nzambe akosalisa yo mpe akokende na yo lokola ndenge asalaki na Mikaya mpe bamosusu.
Basi tusimame tuombe Mungu.
Totelema tosambela Nzambe, totelema tosambela Nzambe.
Tusimame tuombe Mungu. Mungu ni wa rehema sana.
Nzambe aza Nzambe ya mawa.
Mungu yuko hapa kwa ajili yako.
Nzambe aza esika oyo mpona yo.
Mungu yuko hapa kwa ajili yangu.
Nzambe aza esika oyo mpona biso.
Yeye ni mwaminifu.
Ye aza mosantu, il faut kotalela ye, ndimela ye moko te, kotalela ye, kotala kote oyo na
Muangalie yeye. Hakuna mtu mwingine. Usiangalie mtu wa karibu, bali angalia yeye mwenyewe,
tala ye moko Nkolo,
na yeye mwenyewe atakutibu,
ye nde akobikisa yo,
kwa sababu yeye ni tiba,
mpo ye nde aza munganga babi,
kwa sababu anajua haja za moyo wako,
mpo ye ayebi baposa ya motema na yo, ayebi makanisi na yo,
anajua fikra zako, anajua mawazo yako,
ayebi kokanisa nyonso oyo evandi na kati ya motema na yo, ayebi kolela na yo.
anajua kilio chako. Kumbe paza sauti yako
Ya solo pa ganga, fongola monoko, obelela ye
mahali ambapo upo,
esika oyo ezwami.
mwambie Mungu, naomba unisamehe.
Yebisa Nkolo, nasengi bolimbisi,
Najua ya kwamba mimi si mwaminifu kwa mwanadamu,
nayebi naza moto ya malamu liboso na yo te,
lakini nataka niendelee kuwa mwaminifu kwako,
nasengi papa nazala moto ya malamu sikoyo,
na naomba uweze kunirudishia uaminifu.
nalingi ozongisela kondima na ngai.
Utakaponirudishia uaminifu,
Soki kondima ezongi lisusu na kati na nga,
nitawaamini ndugu zangu, na ndugu zangu pia wataniamini,
nakondimela baninga na ngai, mpe bandeko na ngai bakondimela ngai,
na mwisho uaminifu wetu utarudi,
mpe kondimelana na kati na biso ekozonga.
na tutaendelea kuishi kwa amani, tutaendelea kuishi kwa baraka,
Nde tokovanda na kati ya kimia mpe tokovanda na kati ya lipamboli,
na tutaendelea kufanya vitu vingi zaidi,
nde tokosala makambo ya minene, mpo Nzambe ozongisi bomoko na kondimela na kati na biso.
kwa sababu umerudisha uaminifu kwetu. Mungu, naomba unisamehe.
Nzambe, nasengi olimbisa,
Ondoa roho mbaya ambayo iliweza kuniingia.
longola molimo oyo ya mabe ekotaki na kati na ngai,
Ondoa shetani ambaye ameweza kupandwa ndani mwangu.
longola Satana oyo asi avandi na kati ya motema,
Roho ya ibilisi ya kuchukia watu iondoe.
motema oyo ya monguna oyo akoyina bato pamba pamba,
Roho ya kupenda hasara za wengine uiondoe pia.
motema oyo akolinga kaka baninga bakweya, longola na kati na ngai.
Bali naomba Mungu, ondoa pia, uondoe roho ya majiwe ndani mwangu,
Yawe, nasengi olongola motema oyo ya libanga na kati na nga,
ili unipe roho ya nyama,
mpo opesa nga motema oyo ya nyama.
ili nitakapoangalia mimi mwenyewe nione ya kwamba kila mtu ni bora kama mimi.
Ere na kotala nga moko, natala mutu nyonso aza na ntina na miso na ngai,
Eti unyama unakuwa mwingi,
mpo na mabe ekomi mingi na kati na ngai, bato bazoboma na bango na bango.
eti watu wanauana wao kwa wao. Mungu, tunaomba utusamehe.
Nzambe, tosengi bolimbisi,
Tuna imani ya kwamba umesikia maombi yetu
tondimeli ya solo oyoki kolela na biso,
kupitia jina lako Yesu Kristo.
kolanda na kombo na yo Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante Baba kwa sababu ni mtakatifu.
Oh,
Tuna imani ya kwamba wewe ni mwaminifu. Naendelea kuweka ndugu zangu mikononi mwako. Naendelea kuweka kila mwanadamu atakayeweza kusikia sauti hii, na anajua ya kwamba ameenda kabisa kinyume na mapenzi yako, aweze kukurudilia wewe na kujishusha na kuomba msamaha, kwa sababu najua ya kwamba wakati huu, nyakati tunazo ni nyakati za hatari, nyakati za giza, mahali ambapo giza inatawala dunia mzima.
ubarikiwe mfalme wa jina lako litukuzwe. Shukrani.
Naomba Mungu utupe roho ya upendo. Naomba Mungu ulete rehema katika kanisa lako. Mungu, leta upendo katikati ya watakatifu. Leta upendo katikati ya watumishi wa Mungu.
Na ningeliomba Mungu uweze kuaibisha wale wote ambao wanaojiita ya kwamba ni watumishi wako, ambao wanaendelea kufanya mambo ya giza pasipo kujulikana, wakiwaharibu watu, wakiwaua watu. Huu ni mwaka wa kuweza kuwaweka nje ili wapate kujulikana ya kwamba huyu ni mnyama bali si mtu. Mtakatifu, naomba uweze kututakasa, naomba uweze kuturehemu, na wale ambao watakaoweza kusikia sauti yako Mungu waweze kukurudilia wewe Mungu na kupiga magoti na kusema, Mungu, tunaomba uweze kutusamehe, kwa sababu unajua, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ni msamaha.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini?
Unaposamehe mwanadamu unasamehe, unasahau yote ya kale, na tazama yote yanakuwa mapya kupitia jina lako Yesu Kristo.
Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia.
Tunaomba Mtakatifu, tenda miujiza. Amen. Amen.
Je, nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu. Kwake tukapata kibali. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Je, ni nani angeweza kutukubali jinsi tulivyo? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukubali. Si elimu zetu, si ujuzi wetu, ila neema yake imetuweka hapa. Haikuwa rahisi. Vile namna neema yako inafanya, hakuna elimu inaweza fanya. Hata kama ikishindana, hata kama ikipambana, neema yako itashinda. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu. Kwake tukapata kibali. Amefanya, oh yeah, amefanya Mungu amefanya. Haikuwa rahisi, rahisi. Amefanya Mungu, amefanya. Ni yeye tu, si mwanadamu, si mwanadamu. Amefanya Mungu, haikuwa rahisi. Oh, amefanya.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya